Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya imeahirishwa huku mwendesha mashtaka wa serikali Kasim Nasiri akieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wake utakamilika ndani ya siku 90. Sabaya na wenzake wanne walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi kwa mara ya kwanza Juni mosi 2022 wakikabiliwa na mashtaka 7 ikiwemo uhujumu uchumi, ambapo Oktoba 10 anatimiza siku 132 akiwa mahabusu. Septemba 6 mahakama hiyo iliwaachia huru washtakiwa wanne ambao ni Sylvester Nyegu, John Aweo, Nathan Msuya pamoja na Antero Asei baada ya kukiri makosa yao na mahakama kuwahukumu kulipa kila mmoja faini ya shilingi 50,000 na fidia shilingi milioni 1 kwa mwathirika wa tukio hilo ambaye ni Alex Swai. Mawakili wa upande wa utetezi Helen Mahuna alieleza mahakama hiyo kuwa kesi hiyo inayomkabili mteja wake ambaye ni Sabaya imekaa kwa siku 132 bila upande wa mashtaka kueleza chochote kinachoendelea zaidi ya kusema upelelezi bado haujakamilika. Wakili Mahuna ameiomba mahakama hiyo iangalie na itumie hekima na mwongozo uliotolewa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ya kwamba upelelezi unatakiwa ukamilike ndani ya siku 90. Wakili Mahuna pia ameieleza mahakama hiyo kuwa kama kuna jambo upande wa mashtaka wanataka kulifanya kutokana na mwongozo wa DPP walifanye na wasitegemee kwamba mwongozo umekaa siku 10 tu, waangalie siku shauri hilo lilipofikishwa mahakamani. Kwa upande wa mwendesha mashtaka wa serikali Kasim Nasiri ameieleza mahakama hiyo kuwa mwongozo huo umeanza kutumika Oktoba mosi mwaka huu na kwamba siku 10 tu zimepita, upelelezi wa shauri hilo utakamilika ndani ya siku 90. Hakimu Salome Mshasha ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 24 mwaka huu itakapotajwa tena, na kwamba washtakiwa wataendelea kuwa chini ya ulinzi wa magereza akisubiri upelelezi kukamilika. Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com hapa na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.